Oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Hussein Hassan Mwinyi oye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Natambua uwepo wa waheshimiwa marais, makamu rais, waziri mkuu na viongozi kutoka nchi mbalimbali mliojumuika nasi leo. Mheshimiwa Hemed Suleiman, Mheshimiwa Othman Masoud Omar Othman, makamu wa kwanza wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, Mheshimiwa Profesa Ibrahim, jaji mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Hamisi Ramadhani Abdalla, jaji mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Zuberi Alias Al Maulidi, spika Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mheshimiwa Alhaji Abdulrahman Kinana, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Comrade Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, marais, makamu rais na mawaziri wakuu wastaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, wake wa viongozi mlioko hapa, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa serikali na watendaji wakuu wa taasisi mbalimbali, viongozi wa dini, waandishi wa habari, wananchi wote, naomba niwasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais na ndugu wananchi wote, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye kwa fadhila zake ametuwezesha kujumuika pamoja katika uwanja huu wa Uhuru kwa ajili ya kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya muungano wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukiwa buheri wa afya, na leo Mwenyezi Mungu ametujalia kutupa mvua nyingi. Aidha, ninaungana na Watanzania wote kukupongeza wewe binafsi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kulihutubia taifa kupitia matangazo ya moja kwa moja yaliyorushwa kwa njia ya runinga, redio na mitandao ya kijamii jana usiku. Hotuba yako Mheshimiwa Rais ilikuwa ni kiashiria cha kuanza safari rasmi ya kuelekea kwenye kilele hiki cha maadhimisho ya miaka 60 ya muungano wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hotuba yako imetukumbusha Watanzania umuhimu wa kuendelea kuimarisha amani, mshikamano na umoja wa kitaifa na manufaa makubwa ya muungano wetu katika maisha ya wananchi, kijamii, kisiasa na kiuchumi. Mheshimiwa Rais, ninaomba kutumia nafasi hii fupi ili kukushukuru sana kwa maelekezo na miongozo yako kuhusu namna ya kufanya maadhimisho haya ya miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kwa kuzingatia maelekezo yako, maadhimisho ya mwaka huu yamekuwa na vionjo vingi vya kuvutia ikiwemo uzinduzi wa miradi mbalimbali ya kitaifa katika pande zote mbili za Muungano. Pia uwepo wa midahalo ya kijamii ya kitaaluma kuhusu Muungano, dua na sala za kuliombea taifa letu, kutambua michango ya viongozi mbalimbali kupitia utoaji nishani maalum za Muungano. Kumekuwa na uzinduzi wa machapisho mbalimbali, matamasha ya usiku na ligi ya mashindano ya mpira wa miguu inayoendelea jijini Zanzibar, na tayari timu mbili zimeingia fainali, nazo ni Simba Sports Club na Azam FC, ambazo mchezo wa fainali utachezwa kesho tarehe 27 pale Amani Stadium jijini Zanzibar. Wote mnakaribishwa. Mheshimiwa Rais, maelekezo yako ya namna ya kufanya maadhimisho haya yameongeza chachu kwa Watanzania kuendelea kutambua, kuthamini na kuitambua tunu hii ya Muungano tulioachiwa na waasisi wetu wa taifa hili, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Sheikh Abeid Amani Karume. Mheshimiwa Rais, nikiwa mwenyekiti wa kamati ya maadhimisho ya kitaifa, ninaomba nitumie muda huu kutoa shukurani za dhati kwa kamati ya kitaifa kwa kazi kubwa walioifanya katika kutafsiri maelekezo yako na kufanikisha maadhimisho haya ya miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mawazo na michango ya wajumbe wa kamati ya maadhimisho ya kitaifa yamekuwa na umuhimu mkubwa katika kufanikisha shughuli hii. Mheshimiwa Rais, kipekee niwashukuru sana Watanzania wote kwa kujitokeza kwao kwa wingi katika kufanikisha maadhimisho haya katika maeneo mbalimbali kwa kipindi cha wiki ya Muungano ambayo imepitia kwenye miradi mbalimbali. Hiki ni kielelezo tosha cha upendo, umoja na mshikamano tulionao wa Tanzania ambao umekuwa sababu ya kutufanya wakati wote kuendelea kuwa imara kama taifa. Pia nitumie fursa hii kuvishukuru vyombo vya ulinzi na usalama, Msalaba Mwekundu, Scout, Mgambo, watoto wa halaiki, wanahabari, wasanii, wana michezo, wana hamasa na vikundi mbalimbali kwa mchango wao mkubwa tena wa kizalendo kabisa katika kufanikisha shughuli hii kwa mafanikio makubwa. Mheshimiwa Rais, naomba nihitimishe salamu zangu kwa kuendelea kuungana na Watanzania kukupongeza wewe sana kwa maadhimisho haya miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mwaka huu tunasherehekea tukiwa tumejaliwa kupata mvua kubwa na nyingi kote nchini, na tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa mvua zisizozidi, zisizoleta madhara. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, hongera sana na nakushukuru sana kwa nafasi hii. Na sasa nimepewa jukumu la kumkaribisha Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kuja kutoa salamu na baadaye akukaribishe wewe uweze kutoa salamu zako na kuhutubia taifa. Asante sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki muungano wetu. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, karibu sana.
Makofi mengi kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na makofi mengi kwa Dr.